Na sasa tuelekee katika uga huo wa Kasarani ambapo tunajumuika na mwanamichezo wetu Michael Wafula kutoka uwanja huo. Wafula, ni kwamba Rais Uhuru Kenyatta anatarajiwa kufika katika eneo hilo wakati wowote kutoka sasa kuweza kuwatunuku wale washindi. Je, hali iko vipi kutoka kufikia sasa?
Bila shaka Hasani, shukran sana. Kama ulivyonukuu, wakati wote kuanzia sasa Rais Uhuru Kenyatta atakuwa anaingia katika uga huo Kasarani ili kuweza tu kupamba sherehe hizi za leo ambazo zitakuwa zinakamilika hii leo. Michezo hii ya Afrika Mashariki ikiwa ni awamu ya 12, mapema hii leo asubuhi, basi taifa la Sudani ya Kusini waliweza kupokezwa bendera ya Afrika Mashariki, ishara tosha kwamba tu michezo hii mwaka 2021 itakuwa inafanyika maeneo ya Juba kule Sudan ya Kusini. Labda nikupatie tu kuntu ya mechi ya Rwanda na Ulinzi ambayo ni mechi ambayo labda itakuwa inamleta Rais Uhuru Kenyatta hapa ili kuweza kushuhudia mechi ile. Ni kwamba taifa la Kenya imeweza kupoteza mechi moja na kupiga sare mechi moja na pia kuweza kushinda mechi moja. Mechi hii ambayo watakuwa wanapiga na taifa la Rwanda itakuwa inaamua kama Kenya watakuwa wanamaliza katika nafasi ya pili katika jedwali la Afrika Mashariki katika michezo ya wanajeshi ama watakuwa wanamaliza katika nafasi ya tatu, ikifahamika kwamba hivi sasa Kenya na Uganda wanatoshana alama zikiwa alama ni 4-4. Tanzania ana alama 6 baada ya kusakata mechi 4, huku Rwanda ikiwa atapoteza mechi ya leo basi bado Rwanda atakuwa anatawazwa mshindi wa mashindano haya ya 12 ya wanajeshi. Hasani, labda nikupatie pia kuntu za zile mechi ambazo zilikuwa zinachezwa ama michezo tofauti ilikuwa inachezwa. Kulikuwa na michezo ya netiboli ambayo michezo hiyo ilikuwa inachezwa katika chuo cha Monetary Studies katika barabara kuu ya Thika. Pia kulikuwa na volleyball ambayo iliweza kukamilika, Kenya akimaliza katika nafasi ya tatu, na ifahamike kwamba pia Kenya ni bingwa mtetezi katika volleyball ya majeshi katika awamu ya 11 iliyofanyika kule maeneo ya Rwanda. Katika mchezo wa vikapu ama ukipenda basketball, basi Kenya waliweza kumaliza katika nafasi ya tatu baada ya kupoteza mechi mbili na kuweza kushinda mechi tatu. Michezo hiyo ilikuwa inafanyika katika uga wa Kasarani Indoor Arena. Hassan?